Jina naitwa Amina Fadhili, mkazi wa VETA. Nijifungua mtoto wa mdomo sungura. Nimekuja hapa hospitali ya Maweni kwa niaba ya matibabu ya mtoto. Nilipokelewa vizuri, matibabu yako vizuri, aliopewa mtoto ameniridhisha, dawa tumepewa bure, hakuna tulicholipia. Wasiogope, waje hospitali, matibabu ni bure. Nashukuru matibabu nimepata bure, nashukuru serikali. Sikutarajia kama mwanangu atapata matibabu bure.
Kwa majina naitwa Edisa Wilbard, ni mzaliwa wa Kasulu vijijini. Nilibeba mimba nikazaa mtoto ambaye ana mdomo wazi, ana mdomo sungura. Madaktari wakanishauri lete katika hospitali ya Maweni akiwa ametimiza umri wa siku 14. Nilipomleta huku wakasema muda bado haujafika kumfanyia operation. Tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani wakatuambia turudi tena, mtoto huwa amefikisha umri wa miezi 3 akiwa na kilo 5.5. Kumleta hapa sasa hivi anafanyiwa matibabu, anafanyiwa bure, hatujalipia gharama yoyote ile. Nilipofika katika hospitali ya Maweni nilipokelewa vizuri, hamna gharama yoyote ile niliyotoa. Najisikia furaha sana kuona mtoto wangu anafanyiwa matibabu. Sikutegemea kama mtoto wangu angepona kama watu wengine. Nashukuru serikali, nashukuru hospitali kwa ujumla kwa kufanyia matibabu haya.